Na mtazamaji, barabara kabisa, karibu kwenye taarifa za sasa, ikiwa imetimia saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Jina langu ni Emmanuel Maro, karibu kwa taarifa ambazo tumekuandalia kwa kina katika studio zetu. Na tukianza na taarifa ambazo ni za kitaifa, ni kuhusiana na uhusiano wa taifa la Kenya na nchi ya Poland, ambapo hii leo zimetia saini mikataba miwili ya mshikamano wa kodi, kilimo na maendeleo ya vijijini. Rais William Ruto amesema kuwa Kenya na Poland zimejitolea kuimarisha ushirikiano katika nyanja mbalimbali zenye maslahi. Alisema mataifa hayo mawili yana nia kuimarisha ushirikiano wao katika masuala ya kibiashara, uchumi, kilimo na usalama wa chakula. Hata hivyo, na hatua za mazingira na hali ya hewa. Alisema hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari na Rais Andrzej Duda wa Poland ambaye yuko nchini kwa ziara ya kiserikali ya siku 2. Kwa upande wake, Rais Duda alisema Poland ina nia ya kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na taifa la Kenya.
Poland is a valued partner of Kenya with common values and shared ambition and aspirations guiding our present and future relationship. We are united in our quest to enhance collaboration in trade and economic affairs, agriculture and food security, environment and climate action, as well as our individual and collective contribution to multilateralism. The two MOUs, Mr. President, we have signed here bears testimony to our commitment to this collaboration. We have discussed widely on the agricultural sector, how we can leverage on the expertise that exists in dam construction, water storage, and other water technologies between our two countries, realizing that Kenya being 85% arid and semi-arid, the requirement for water storage, water technologies use, and also dam construction for water harvesting is an important component of our development program. President, for the consideration that Poland, sorry, has already made, especially in the area of dairy. We already have 350 milk cooling plants around Kenya, courtesy of a program between our two countries. And I am looking forward to the speedy conclusion of the other 650 milk coolers that will
Discuss cooperation in other sectors of the agriculture. We also touched upon cooperation in the sector of modern technologies, environment protection. We also discussed various forms of winning energy from renewable sources, be it hydropower plants or be it wind farms or be it solar energy.
Na mtazamaji, tukisonga mbele na habari zingine, katika kaunti ya Lamu, utupaji taka aina ya plastiki na nepi za watoto kumechangia pakubwa uchafuzi wa mazingira ya baharini na kuchangia kudorora kwa uvuvi wa samaki kaunti ya Lamu. Kulingana na wakazi wa kisiwa cha Faza wakiongozwa na Jafar Masud, jamii ya visiwa vya Lamu hupitia wakati mgumu kimapato baada ya kupungua kwa samaki wanaovuliwa, wakitaja hali hii imechangiwa na taka zilizozagaa katika maeneo ya ufuoni. Wakazi na viongozi wa mitaa hiyo wanahimiza wakazi kuepuka uchafuzi wa mazingira ya utupaji taka ovyo. Hata hivyo, mashirika ya kutetea usafi wa mazingira yamejitolea kutoa hamasa kuhusu mbinu za kuweka mazingira safi ufuoni mwa bahari.
Na tunafanya tu si ile tu kulinda kwa ajili ya mazingira, but kwa sababu pia ya community. Community wanaitegemea. So tunawafunza jinsi ya kupata mapato endelevu kutumia hii rasilimali. Kwa mfano kurejesha ambapo pameharibika, kutumia ile uvuvi endelevu, na pia hata kwa kusafisha na ku make sure that hii takataka haifiki pwani, bali inatengenezwa ama inapelekwa panapofaa.
Tunahusia watu kwamba serikali ya kaunti inawekeza kwa sasa kujenga zile vibirika za ku collect zile takataka, na tunawasihi watu waweze kutumia njia hiyo pamoja na kuwekeza katika ile tunaita circular economy ama recycling, ili kuweza kutumia zile plastiki kuzitumia tena kuleta yani matumizi mengine, kuzuia hizo plastiki kutupwa ovyo ovyo katika mazingira yetu.
Ya uchumi cha Lamu County ni bahari. Kwa hiyo sisi kama jamii tuna haja ya kuwajibika ili tuhakikishe kwamba fukwe zetu ziko sawa, ni safi na zinaingiza pesa ama zinaleta mali tofauti tofauti. Hivyo basi mi naona natoa wito kwa jamii, kwa serikali ya kuu na serikali ya kaunti ishikane mikono ili wajibike dhidi ya kupambana na swala hili.
Sasa hivi ukija kuangalia kwamba samaki wanaoshikwa ni samaki wadogo sana. Kwa sababu gani? Ile hakuna muda ya kuacha wakue, wanafanya kila siku, na mazingira yenyewe hayakuzi samaki sana.
Na mtazamaji, kwingineko, wakazi wa eneo la Male, kaunti ya Laikipia, waliokata tamaa ya kusubiri msaada kutoka kwa viongozi wao wa kujenga daraja la kuwavusha mto Tigithi wameamua kujijengea wenyewe daraja lao la muda katika mto huo Tigithi. Daraja hilo la muda wa futi 25 lilitengenezwa kwa magogo na pia linaweza kutumiwa na magari madogo kuvuka mto Tigithi. Litaunganisha vijiji 7 katika wadi hiyo ya Tigithi, kaunti ya Laikipia. Wakazi hao sasa wanawataka viongozi hao kuharakisha ujenzi wa daraja hilo la kisasa katika eneo hilo, kwani daraja hilo la muda ambao hizo zinaweza kuanza kuoza na hivyo kuhatarisha maisha ya wengi maeneo hayo.
Sisi tunaomba serikali kwa sababu tumewekelea hii kadaraja ya miti ni ya kisasa, kwa hivyo inaweza kuoza. Na hata ingawa mbunge wetu Mwangi Kiunjuri alituambia atajenga hii daraja na tuko sawa na yeye, atajenga, tunajua akisema atajenga atajenga, lakini isikae sana, kwa sababu ikikaa sana, kama lori imekuja na changarawe na tumeenda nyumbani, itakuja kuanguka hapa. Lakini ndio tutakuwa tunasimamia hii daraja juu ya wakulima, juu wakulima wako na shida sana, kwa sababu hawawezi kulima mzuri, kwa sababu ukilima chakula unaweza kuipotezea kwa shamba, kwa sababu barabara hakuna. Haya barabara hata land registrar alipatiana mashamba hapa, hakupatiana njia. Mbona tumekosa njia? Tumekaa miaka 43. Sasa tunaomba hata kama ni idara ya usurveyor ikuje itoe mabarabara ya watu kufuka ng'ambo hii unafuka ng'ambo ile ingine, tusiwekwe kando kiasi ya kuwa tunakuwa maskini, kwa sababu hii mto ni kubwa sana, iko na mita 21. Sasa hata hii ukiweka hii logs unaona ziko hapa zita swing kwa sababu ile area ni pana sana.
Ndipo tuliona sisi wakati sisi wakaaji wa Matanya tujiunge mdogo na mkubwa, tujenge daraja yetu ya kutusaidia kuvuka na kuvukisha chakula yetu, sababu kutoka mwaka wa 1974 hatujapata daraja. Sasa ni vile tunaungana, tuanze, kila mtu ajitolee, tufanye nini uzuri. Wakati tulianza tuliona wajumbe wakinja wakatusaidia pande moja, tunasema shukrani. Ndio tulikaa tukaona kila wakati tutakaa tukifanya kazi mahali tunaona tunapotelea, tukaendelea naye serikali ikujage nyuma tukiwa tunaenda tukienda mbele watatukuta sisi tunaendelea.
Na kwingineko, vifo vingi katika eneo la Chemase, eneo bunge la Tinderet, huchangiwa na kung'atwa na nyoka wenye sumu na kuwahangaisha wakazi hao. Wakazi wa eneo la Chemase kwenye eneo bunge la Tinderet, kaunti hiyo, wameitaka serikali kuharakisha na kuhakikisha kuwa hospitali zinapata dawa za kutosha kutibu magonjwa ama wagonjwa ambao hung'atwa na nyoka wenye sumu kali. Wakazi hao sasa wamesema kuwa eneo hilo linashuhudiwa visa vingi vya kuumwa na nyoka kila mara, wakitaka shirika la utoaji dawa KEMRI kutatua na kutoa suluhu kuhusu dawa hizo.
Quite a challenge because we have to ferry to refer the patients to Nandi Hills County Hospital where they are usually sorted out. But if we could get the anti-snake venom around, We would reduce the number of referrals we'll be referring to Nandi Hills and any other facility. But also it will also deter deaths around the community.
The hospitals usually receive snake bites. We are trying to discuss with the Karebe Gold Mine Management to see if we can supply the hospitals with antivenom.
Na mtazamaji, viongozi wa kisiasa wamemtaka Rais William Ruto kusitisha pendekezo la kuwasilisha miswada zaidi ya ushuru bungeni, wakisema kuwa tayari mwananchi ana mzigo mzito. Akizungumza wakati wa ibada ya Kipa huko Imara katika kanisa la Katoliki la Kimatuni, eneo bunge la Bumula, mbunge Wanami Wamboka amesema kuwa serikali inapania kutoza ushuru wa mifugo na mavuno, swala analosema huenda likafinya mwananchi wa kawaida. Wamboka ameitaka serikali ya Kenya Kwanza badala ya kuweka juhudi za kubinafsisha viwanda vya umma na kuanzisha vile vitakavyosaidia ajira na kukuza uchumi wa taifa.
Kazi yangu kama mjumbe ni kuhakikisha kwamba kutoa ujumbe mashinani kupeleka serikali kuu. Ukweli ni kwamba watu wetu wanaumia. Hapa chini hali ya gharama imekuwa isiyoje. Maisha ni magumu hapa chini kwa sababu kila kitu imeenda juu. Vile tunaongea hivi, tunarudi bunge wiki ijayo. Nimeambiwa iko ushuru karibu mara mbili. Rais anataka tena tupitishe. Ushuru ya kwanza ni ile ya farm produce. Saa hii ukikuwa na mazao yako ukivuna 5% KRA wanataka. Pili, kuna ile ya livestock inakuja kwamba wana propose katika hizo IMF recommendation, wanataka pia ukiwa na livestock wako nyumbani iendelee kulipiwa ushuru. Tunaomba serikali iendelee kutupa viwanda mpya, sio kufunga zile tuko nazo. Mnakumbuka Pan Paper ilifungwa kiholela, walianza mara leasing, mara tunaleta strategic investor, ikafungwa. Malakisi Ginnery ilifungwa, Kitinda ilifungwa. Sasa tulikuwa tumebaki na kiwanda kamoja tu hapa Nzoia Sugar Company. Wengine wanasikia vibaya kwa msimamo wangu, lakini msimamo wangu ni wa mwananchi, sauti yangu ni ya mwananchi. Sasa mtuombee Wakristo, tuko katika majaribu makubwa sana. Kuna wale wengine wanataka tu tukue yes sir, yes sir. Ukijaribu kutoa maoni tofauti kidogo, wanaanza kutupangia, wanaanza kufikiria vile wataangamisha Wamboka, wanaanza kufikiria vile watatuzima.
Na mtazamaji, EACC inachunguza madeni yote ya serikali kubaini iwapo fedha hizo zimetumika ipasavyo. Kwa sasa deni la taifa ni trilioni 10, huku Rais William Ruto akiendelea kufanya juhudi za kuhakikisha kuwa visa vya ufisadi zimedidimia. Hata hivyo, kongamano kuhusu vita dhidi ya ufisadi limefanyika mjini Naivasha hii leo, kaunti ya Nakuru, ili kuangazia na kukabili ufisadi humu nchini. Viongozi wa EACC wamesema kuwa deni la taifa limechangiwa na ubadhirifu wa fedha, likiweza kumewekwa mikakati kabambe kuwakabili watuhumiwa wa ufisadi humu nchini. Kwa sasa deni hilo limefikia takriban trilioni 10. Hata hivyo,
May not say is slain, because slaying that dragon is a monumental task, but we need to bring it down at least so that we are able to start looking at government and public entities that are free of corruption. So this is what has brought us here, and you can see members of parliament are here. You can also see the top notch of the EACC is here, because we take this work very seriously to ensure that corruption does not come back into the country. Any small magnitude of that corruption needs to be dealt with immediately, and we need to have a corruption-free country from now henceforth. This is what we want to hear from SEC, what it is that they require from us, and we will actually be exploring means and ways of dealing with everything that is brought before us. Thank you.
We are here as the Ethics and Anti-Corruption Commission, together with the Justice and Legal Affairs Committee of Parliament, basically to look at how we can work together join our forces in order to fight this thing called corruption. The Legal Affairs Committee is the oversight committee that oversees the work of EACC, and therefore that is where we bring our requests regarding our budgetary allocations. This is where we also look at the laws and legal framework that can help us in efficiency and effectiveness in the fight against corruption. And so if we work together and we are agreed on a framework that can help us move this country forward, it will be much, much easier, because corruption, it requires a multi-agency approach, and we believe that in this way we can be able to develop a good framework that can help us in various aspects of fighting corruption.
Kwingineko, takriban vituo 157 vya umma vya matibabu katika kaunti ya Kisii vimenufaika na dawa zilizotolewa na KEMSA ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wakazi wa Kisii. Na akizungumza wakati wa usambazaji wa dawa hizo zilizogharimu takriban milioni 40.5, gavana wa kaunti hiyo Simba Arati ametoa masharti mapya yatakayotekelezwa katika usambazaji wa dawa hizo katika hospitali mbalimbali na zahanati za kaunti hiyo kama njia mojawapo ya kukabili ama kukabiliana na wizi wa dawa hospitalini.
To boost KEMSA's effort in the procurement and distribution of drugs, we have received drugs worth 15 million point six one seven nine five seven from our local suppliers. However, we are still in contact with KEMSA to facilitate the delivery of non-supplies that were out of stock at their warehouses at the time of placing our order. The sub-county MOHs and pharmacists will be responsible for traceability of drugs and all commodities that we are flagging off today. It's expected that all commodities one received must be entered into the stock control card and redistribution to service delivery points using Ministry of Health Commodity Management Guidelines. Hiyo dawa. Doctors, SMOHs, the pharmacists, I want to caution. Yes, drugs come from Nairobi. They arrive at KTRH here. We flag them off. Yes, you take them to the stores. Then from the stores now, the last mile of that bit, that's where there is a lot of crookedness. We have said, this roundup, we are not going to give a chance to anybody. Can tell you, kwa hivyo hakuna drug ambayo itapeanwa nje.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, tukisonga mbele, wito umetolewa kwa wananchi kutembelea vituo vya afya kutafuta matibabu ya mapema pale wanapopatwa na matatizo ya meno. Hili lilibainika baada ya zaidi ya wagonjwa 100 kung'olewa meno kwenye kliniki ambapo ni sehemu za Tamba katika wadi ya Bukembe Mashariki kaunti Kanduyi kaunti ya Bungoma. Hata hivyo, kulingana na daktari wa meno Ezekiel Derrick, idadi kubwa ya wagonjwa hao wa meno ni wazee na wale wenye umri wa makamo. Tatizo hili lilitokana na ulaji wa vyakula vyenye sukari au matumizi ya sukari moja kwa moja, kwani sehemu hii inaizingira kiwanda cha sukari cha Nzoia. Hata hivyo, naye mwakilishi wadi wa eneo hilo Askofu Caleb Wanjala ameahidi kuendelea kufadhili matibabu ya kila mara kupitia kliniki hizo Tamba ili kumaliza madhila wanayopitia wagonjwa wa meno.
Bukembe, around Nzoia Sugar, most patients were presenting with dental caries, fluorosis, and periodontitis, calculus, and it's so much, I think because of the sugar intake that is so common among our people around here. And watu ambao wamekuwa na shida ya meno ni wazee na watu wa umri wa kati. Sana sana in cases of the female patients, wagonjwa wale wanawake, majority tunapata hawana meno, wengine wamebaki na the oral hygiene is generally poor. We have done extractions, examinations, and we look forward to coming back and proceeding with the same in the near future. Also again, I would like to advise the people from around here to reduce the amount of sugar intake, because sugar breakdown in the teeth causes a lot of defectiveness and dental cavities all over. And There are also cases of missing teeth. There are patients presenting with missing teeth, and we also want to encourage them to do replacement, to do good dental cleaning. We've taught them about brushing their teeth, about visiting a dentist.
Yetu ya kaunti ya Bungoma Dental Unit watahudumiwa, na pia hawa madaktari wako wangali wako hapa Kenya. The future plan, we want to build a dental hospital here ambayo itakuwa ikihudumia watu wetu. Tafadhali hao wenye wamekaa.
Na tukisonga mbele mtazamaji, hali mpya katika vita dhidi ya ardhi katika hospitali ya War Memorial huko Nakuru imechipuka tena, huku wakurugenzi na maafisa wa ardhi washtakiwa upya katika mahakama ya Nakuru. Mashtaka zaidi yanapendekezwa dhidi ya Simon Mwanga wa Tene, Roger Jocelyn Kipkemboi, Mataifa Marindishi Kigen, Peter Nzuki na Stephen Kihenjo, kwani DPP anadai mashtaka ya awali yalikuwa na makosa. Jumla ya mashtaka 23 yalipendelea dhidi ya matano hayo. Malipo yanaanzia katika ununuzi wa hati za usajili wa ardhi kwa njia ya udanganyifu kigushi, matumizi mabaya ya ofisi na kula njama ya ulaghai.
Count one is for all the five accused. The charge of fraudulent procuring registration of document that on 7th day of April 2021 at the Ministry of Land at the House within the Republic of Kenya, jointly with others not before court, you procured extension of lease for 50 years in respect of a parcel in Nakuru Municipality, Block 11/107, which led to issuance of certificate of lease to Nakuru War Memorial Hospital Limited. First accused, is it true or not true?
Not true.
Second? You Jocelyn?
Not true.
Third?
Not true.
Fourth?
Not true.
Fifth? The second count is for jointly with others not before court, with intent to defraud, you forged signature of Robert Otiti in a document, namely proposed lease extension for Nakuru Municipality, Block 11/107.
Pre-trial proceedings. So, Ms. Lena, ensure that you have all the witness statements and documentary evidence. Since it is a process, that is a pre-trial proceeding and process, let all the accused persons attend court physically when they will be supplied with all those documents.
Na mtazamaji, kwingineko, waumini wa kanisa la Voice of Gospel katika kaunti ya Kericho wamekashifu vitendo vya mauaji ya wanawake almaarufu femicide katika lugha ya Kimombo na kutoa ushauri wa dhati kwa Wakenya. Hata hivyo, akizungumza katika kanisa la Voice of Gospel iliyoko eneo bunge la Bureti, mchungaji wa kanisa hilo Isaac B amesema kwamba kufuatia visa vingi vya mauaji ambavyo vimeshuhudiwa humu nchini katika vyumba vya majumba ambayo hujulikana kama Airbnb, Isaac ametoa wito kwa serikali kutoa masharti ya kuzuia matukio kama haya, akitaja kuwa itakuwa ni suluhu ya kumaliza mauaji tata na kuwataka wazazi kuwashauri wanao hususan wa kike kuepuka na visa kama hivyo.
We want to advise our girls most of the time when they come to our holidays, we talk to them. We have forums for the girl child.
Nikiguzia kuhusu watoto wetu ambao wameuawa, ningependa kuhimiza wazazi wetu wa kwamba wakikuja nyumbani tuongeleshe hawa, tuwe close na hawa, tuwe tunaongea na hawa, tusiwafiche. Iwe kijana unaongea na yeye, alafu kama kuna kitu anahitaji tunawapea, tuwapee chochote ambayo wanataka, ndiposa wasiende kukosa vitu kule nje, wa involve na hizo alafu wauawe.
We are speaking to everybody and we are talking to our children, those who have gone to college, those who have finished the university. Much time now, we have lost many young daughters because of this femicide. It is becoming a very serious thing. And we speak that whoever that has been targeting our girls, whoever that has been targeting our daughters, your days are numbered and you are going to be refilled very soon. This seems that the people who use these rooms must be known, and the owners of this room must be known. If there is any other thing, if there is any other mission apart from business, then these rooms should be gotten rid of because it's now becoming a menace.
Na mtazamaji, hivi majuzi visa vya walimu wakuu kutimuliwa shuleni na wazazi kutokana na matokeo duni katika shule mbalimbali na mizozo ya uongozi, wataalamu wa elimu katika kaunti ya Trans Nzoia wanaitaka serikali kuweka mikakati ya kutoa mafunzo kwa uongozi wa shule mbalimbali pamoja na chama cha wazazi na walimu ili kukomesha visa hivyo shuleni. Chama cha kuwatetea walimu tawi la Trans Nzoia wamepongeza hatua hiyo ambayo itatoa fursa za kuelimisha jamii kuhusu ushirikiano wao na walimu ili kuwaweka wanafunzi hao kupata mwongozo kufanya vyema shuleni.
Tukiangalia idadi wengi wa wanafunzi wako kwa mihadarati, na naweza sema katika hii taaluma yangu kufanya kwa miaka 7, wanafunzi wengi, wazazi ama walimu wanajua wako na shida wakiangalia mambo ya mihadarati. Jambo kuu sana unapata masomo venye wana perform wakikuwa shule inaenda chini kabisa.
Hasa katika shule zetu zimeshuhudia mambo mengi, migogoro, michafuko, pengine kutoelewana katika shule na mambo kama hayo. Hivi sasa najaribu kusuluhisha matatizo ya walimu ambao wametolewa kutoka shule moja hadi nyingine, na unapochunguza haswa pengine walijaribu tu question the management style ya kiongozi wao ambaye ni mwalimu mkuu.
Hakuna mtu ambaye ameandika katika vitabu vyote ambavyo nimesoma, hasa nikifanya masomo yangu, sijawahi ona mtu aliyeandika kuhusu jinsi walimu wakuu wa shule wanaweza kufanya ile tuseme governance, management na administration, wote huwa wanaitumia kama moja. Umeona juzi, unaona wazazi wanatoka wanasema huyu mwalimu mkuu hastahili, wanamfukuza. Huyo mwalimu sisemi ni yeye, lakini kitabu hiki kitawasaidia jinsi ya kufanya kazi na stakeholders wote.
Kwingineko, seneta wa Kirinyaga Kamau Murango amesema mfumo wa kutoa fedha za hazina ya shule ya msingi nchini ni ya kibaguzi na inafaa kuangaliwa upya. Akizungumza katika shule ya sekondari ya wasichana ya Daktari Babla iliyoko Mwea, Murango alielezea wasiwasi wake kwamba tofauti za kiuchumi miongoni mwa maeneo bunge nchini zitaongezeka ikiwa mfumo huo ifaayo haitaundwa. Alisema jimbo la Mwea liko katika maeneo yenye ukame kwa kuwa maeneo ya kugawana mabilioni ya fedha kwenye mfuko wa usawazishaji, lakini wizara ilijiengua. Hata hivyo, alisema hii ilifanywa kimakusudi ili kuzima na kuzinyima kaunti za maeneo kame na nusu kame kupata maendeleo, huku akikumbuka baadhi ya shule za maeneo la chini la Mwea kama Gharama Kusini na Wamumu, akisema fomula hiyo ama mfumo huyo wa sasa hakuna namna jimbo ambalo litakuwa na kuendana na mengine nchini pasipo na kuwa na mgao sawa na kulingana na maeneo bunge humo nchini.
Ugavi wa pesa ya Kenya Primary Equity in Education, ambayo hii pesa zilipeanwa kutoka Ministry of Education. Niseme ya kwamba kwa mara nyingine sisi watu wa Kirinyaga hatujaridhika na venye iligawa. Tunaona wenzetu kutoka Nyeri wamepata pesa, Kiambu wamepata pesa. Lakini pia Kirinyaga tuko na wanafunzi wengine na walimu na shule ambazo ziko katika hali mbaya sana. Sana sana shule zetu kutoka sehemu za Mwea uende South Ngariama, zingine za matope. Walimu wanakaa chini ya miti, hata wana mahali ambapo wanaweza kaa ili wafanyie kazi yao. Lakini wakati naona sisi tumeachwa nje, najiuliza hawa watu wanagawa pesa wakiwa Nairobi ama anakuja kuona zile shule ambazo zinahitaji kusaidiwa za msingi katika kaunti ya Kirinyaga. Na ningeambia PS asigawe pesa akiwa Nairobi na CS wake Machogu, wakuje waangalie shule, waone shida zenye tuko nazo huku ili waweze kusaidia zile shule pia, kwa sababu watoto wa Kirinyaga ni watoto wa Kenya.
Katika kaunti ya Migori, baadhi ya wafanyikazi wa mkono katika vitengo mbalimbali katika serikali hiyo ya kaunti ya Migori katika maeneo ya Kehancha wamejipata taabani baada ya usimamizi wa kaunti hiyo kuwafuta kazi kwa njia ya tatanishi licha kutolipwa kwa zaidi ya miezi 8. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa wafanyikazi hao tawi la Kehancha Kuria Magharibi, alieleza kuwa alipokea simu na kuamrisha kueleza wafanyikazi kutofika kazini bila sababu yoyote na hata kutowasilishwa na barua za kusitisha mikataba yao ya kazi. Mwenyekiti huyo alieleza kuwa hawajafurahishwa na kitendo hicho ambacho kinaenda kinyume na sheria za ajira na kusihi usimamizi wa kaunti ya Migori kuzingatia mbinu mwafaka za kuwatimua kazini wafanyikazi hao.
Watoto watano secondary. Venye tunaongea hivi watoto wamefukuzwa, wako nyumbani. Sina hili wala sina lile. Si kuenda shambani. Hii kazi ndio ilikuwa shamba yangu. Sasa hivi ninashangaa kuwa hakuna mshahara. Nitasomeshaje watoto wangu? Naomba haki yangu, mnitimizie haki yangu, hata kama ni kwenda nyumbani niende kwa amani.
Watoto wetu wote wako nyumbani. Kama mimi mtoto wa college ako nyumbani, mtoto ambaye alikuwa anatakana ajoin form 1 Taranganya ako nyumbani as we speak or as we stand here. So shida hii imefikia tena jana usiku ndio nimepigia simu ya kwamba ni nani hii nipigia manani wa casuals na simu ya kwamba leo hawachi kazini, na kitu ni kwamba kila kitu imeisha, na tumetafuta barua ya kutuonyesha kwamba hiyo idhini kutoka kwa county ya kwamba tuache kazi iko wapi. Tunaambiwa vitu vapa kwa mdomo, vitu ambavyo hata haviaminiki. Ni kama sawa sawa unaweza toa barua ambaye haina saini na muhuri. Hiyo ni kitu ambacho ni cha kudanganya.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa tuliokuandalia majira ya saa 1. Mwendo wa saa 3 utarejelewa na mengi zaidi ambayo utakuwa ukiandaliwa katika lugha ya Kimombo na Consolata Chebalonza. Usiende mbali. Jina langu ni Emmanuel Marwa na kutakia usiku mwema. Tupatane hapo kesho panapo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu.